Hii ni shule ya msingi ya Sosiani mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Leo shule hii imepata wageni. Baba na mwana wamejiunga na shule hii siku moja. Isaac Chol mwenye umri wa miaka 32 pamoja na mwanawe Agung Chol wamefika hapa kukata kiu ya elimu. Chol aliwasili humu nchini wiki mbili zilizopita kutokea Uganda akiwa kama mkimbizi. Katika taifa hilo Chol alikuwa akisoma darasa la 4, lakini janga la korona lilimlazimu asitishe masomo kwa muda mrefu. Hamu yake kutaka kuendelea kusoma imemfanya ahamie Kenya.
In the morning today, we were lucky to have received a visitor from Southern Sudan who came in as a student. Funny enough, he came in with a son who is 8 years old. This man showed the interest of being in class.
Chol hana uwezo wa kuongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza, na hali hiyo ilimchochea arudi shuleni.
We are lucky we have a parent and a child in the same school. The child is in PP1 and the father is in grade 3, and he has promised to really work hard.
Walimu walijaribu kumshawishi ajiunge na darasa la 7, lakini Chol alidinda na kusema kwamba yupo tayari kuingia gredi ya 3. Walimu katika shule hii wanasema ni maamuzi yaliyofanya kwa kushauriana na familia yake akiwemo mkewe. Chol alionekana kutoridhia suala la kuhojiwa na kuangaziwa na wanahabari kuhusu uamuzi wake wa kurudi shule.
So when he came to Kenya, he asked if he could be taken to any school, and he was brought to Sosiani Primary School, where he felt so comfortable in class.
Walimu wamemtaja kama mtulivu na asiye na maneno mengi. Timothy Simwa, runinga ya K24, kaunti ya Uasin Gishu.